Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa nzito na exclusive kabisa. Update hii bwana inatokea kwake GIGY Money. Ni kwamba kuna watu wamekuwa wakimpigia kelele kidogo Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vimehappen katika suala zima la uongozi wa hizi tour ambazo zinaendelea zinazokwenda kwa jina la Tumewasha Tour, ambazo zinakwenda katika kila mikoa hapa Tanzania, mikoa ile ambayo kwa sasa hivi Wasafi inapatikana. Na maanisha kwamba iwapo kama wanaenda sehemu, it means kwamba tayari hiyo sehemu ambayo wanaenda kuperform huaga tayari inapatikana radio ya Wasafi FM. So ni kwamba kila mkoa wamekuwa wakienda, wameenda mikoa tofauti tofauti kama vile Mwanza na mikoa mingine kibao, na pia vile vile hivi karibuni wamedondoka pande za Dodoma, kule Dodoma kwenyewe makao makuu ya nchi, wamedondoka kule kwa ajili ya kufanya performance fulani hivi kwa ajili ya hiyo tour nzima inayokwenda kwa jina la Tumewasha Tour. So kuna baadhi ya sehemu ambazo zimepata bahati ambapo Diamond mwenyewe anakwenda kuperform, lakini kuna sehemu nyingine kama Mbeya na sehemu nyingine tofauti tofauti hawakupata bahati ya Diamond mwenyewe kuperform, lakini wasanii wengine ni kibao huwa wanaenda. So miongoni mwa wasanii hao pia vile vile anakuwepo Mama Myra, anazungumzia GIGY Money. Ni kwamba GIGY Money pia amepata bahati kiukweli, yupo katika ushirikiano mzuri sana na media au na uongozi mzima wa Wasafi, ambapo GIGY Money bwana amepata show nyingi sana za Wasafi. Almost kila show GIGY Money alikuwa ana happen, yani anakwenda. Na kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, ni kwamba tunahisi kwamba labda GIGY Money huwaga anapata hizi show kutokana na kwamba yuko karibu sana na timu ya Wasafi, na pia vile vile ni mtu ambaye ana hype, yani ni mtu ambaye ni mcheshi, hususan hata wakiwa katika ile bus tour, yani wakiwa katika ile basi wakati wanaelekea katika hiyo mikoa kwa ajili ya kwenda kuperform, ni kwamba GIGY Money huwaga anahakikisha kwamba kila mtu ana have fun, yani huwaga kuna vichekesho na vitu vingine kama hivyo. Ni same kabisa au ni sawa kabisa na the way Baba Levo anavyokuwepogi katika zile bus tour. Huwaga ni mtu ambaye ni mcheshi sana, anahakikisha wenzie wasanii wenzie mule ndani ya basi wanafurahi na kucheka safari nzima. So GIGY Money pia nahisi pia ni mmoja kati ya watu ambao wana character hizo za kuhype au akiwepo sehemu anafanya watu wanakuwa wamechangamka kwa ujumla. So ndo maana tunahisi, na pia vile vile ni msanii mzuri, anajitahidi, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava, ndo maana anapata hizi show tofauti na wasanii wengine ambao wanakosa show hizo. So ni kwamba show nyingi sana bwana GIGY Money amepata na amehudhuria, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinatokea sana sana. Hii ni kama show ya pili hivi au ya tatu. Kuna vitu huaga anavifanya GIGY Money kiukweli kwa namna moja au nyingine. Kuna watu wanasema kwamba ni vitu vya aibu au inatakiwa aaswe au aambiwe. Vitu anavyofanya baadhi pale stejini huaga kidogo haviko sawa kwa upande wa maadili, kukizingatia ni kwamba ni nchi pia wanazingatia sana issue nzima ya maadili, na uwezi ukafanya show ili mradi tu ni show, ukafanya vitu ambavyo kiukweli ni namna moja au nyingine ambavyo watu hawawezi wakatazama kwa lika zote. Nazungumzia lika zote haziwezi zikatazama show kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika. So GIGY Money ni mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli wakiwaga stejini waga wanakuwa free, wanafanya wanachotaka kuhusia kuanzia mavazi na jinsi wanavyoperform, kucheza na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV ni kwamba wameomba radhi kutokana na baadhi ya show mbili tatu za hivi karibuni ambazo GIGY Money ameenda kuperform alikuwa akicheza, na kama unavyofahamu ngoma nyingi sana za GIGY Money huaga ziko hype, yani huaga ni ngoma za kuchezeka, na ye mwenyewe pia performance yake watu pia huaga wanategemea kwamba itakuwa ni performance fulani hivi ya kucheza sana. So ndo hicho kitu ambacho alichokifanya, lakini sasa the way anavyocheza na mavazi aliyovaa ndicho kitu ambacho kimewaacha watu hoi na watu wengi hawajapendezwa na hiyo situation. So leo ni kwamba uongozi wa Wasafi au unaweza ukasema ni uongozi kwa ujumla au media nzima ya Wasafi kwa niaba, yani ni kwamba Wasafi TV wameomba radhi kwa wananchi pamoja na pia vile vile kwa mamlaka husika kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika on stage kwa baadhi ya wasanii, hususan kwa msanii wao huyo ambaye walikuwa wamempatia nafasi ya kuperform katika jukwaa la Wasafi, namzungumzia GIGY Money. So kuna posti wameposti kwa ajili ya kuelezea swala hilo, ambapo Wasafi wenyewe wameandika kwamba uongozi wa Wasafi Media pamoja na wafanyakazi wake wote Kwa dhati kabisa tunaomba radhi kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Tanzania pamoja na wote ambao walikerwa na aina ya utumbuizaji wa msanii GIGY Money. Ni kwamba hii inaweza ikawa ni kama maana hii issue ingewaletea matatizo kiukweli, kutokana na kwamba ilishawahi kuletaga matatizo baadhi ya vitu ambavyo Baba Levo alishawahi kuzungumzaga katika interview hapo zamani ambapo alikuwa hata hajaajiriwa. Ni kwamba kuna vitu alizungumza vikaja kukosti media ikafungiwa kwa muda takriban wa wiki nzima, na wakaenda sehemu kama kambi kwa ajili ya kujifunza kupata utaratibu za sahihi kabisa katika swala zima la uandishi wa habari na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii hapa kwa raundi hii hapa ya pili ni kwamba wameligundua hilo swala mapema na wakaomba radhi kwa umma pamoja na kwa mamlaka husika. Kwa hiyo kama hivyo walivyoandika kwamba uongozi wa Wasafi Media pamoja na wafanyakazi wake wote, kwa dhati kabisa tunaomba radhi kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Tanzania pamoja na watu wote ambao walikerwa na aina ya utumbuizaji wa msanii GIGY Money kwenye jukwaa la Tumewasha na Tigo alilofanya tarehe 1 Januari 2020 Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Pia tunaendelea kuheshimu, kutii na kuzingatia maadili na maudhui yanayoenda kwa watazamaji na wasikilizaji wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Tumewasha na Tigo 104.1 Wasafi FM kule Dodoma. Sasa kuna moja kati ya comment hapa ambayo kiukweli imepewa uzito. Kuna mtu akaja akacomment, anaitwa Wema King Daily, ameandika kwamba mnaacha wasanii wenye vipaji kama wakina Mwasiti, mnachukua wadangaji kina Gigi, mfungiwe tu, hamna maana. So huyu ni mtu amekuja kutoa ushauri wake kuhusiana na issue nzima ya GIGY Money alichokifanya kule Dodoma. Ni kwamba ilikuwa ni Dodoma, show ya Dodoma kule. Ni kwamba wenyewe hapo wamekuja Wasafi wakataka radhi kwa baadhi ya performance ambazo zimefanyika kule Dodoma, hususan performance hiyo ya GIGY Money. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako. Unahisi labda kwa mfano msanii gani ambaye wewe ungependa kumuona jukwaani kwa mfano, na kwamba je, performance ya GIGY Money kama uliicheck, nahisi bila shaka haikukupita, lakini kama haikukupita basi hebu tuambie, je, unavyoona performance ya GIGY Money kule Dodoma, unahisi kwamba je haikuwa sahihi? Ukiwa kama mdau unaweza ukatoa maoni yako, na pia vile vile unazungumziaje swala hili la baadhi ya performance kuwa kidogo haziko katika maadili, nini kifanyike hususan kwa wasanii? Wanatakiwa wapewe counseling, wawe wanafahamu jinsi ya kuzingatia performance zao, wanazifanyeje ili wahakikishe kwamba hakuna madhara kama haya yanatokea. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.